Umeshafika mapema. Shemeji, habari?
Niko mzima.
Umeona hali ya hewa vile ilivyo?
Nimeshaiona.
Umeona eh?
Naam.
Na shemeji bado tu, bado.
Nini?
Bado shemeji.
Bado nini?
Ah, shemeji unanielewa bana.
Sikuelewi.
Ah, unanielewa tu. Yaani bado unakuja tu kukaa hapo ubishe au ndio umekuja kusilimu?
Kusilimu nayo hiyo labda nikiwa kaburini.
Eh?
Labda nikiwa
Na ni kweli utasilimu, mpe huyo, ni kweli, wacha kaburini, utasilimu motoni. Wacha kaburini, motoni ushaingia jehanamu. 15 mwalimu. Rubbama ladhina kafaru lau
Law kanu muslimin.
ndio utajua tu. Utasilimu ukiwa motoni. Wacha hapo unasema kaburini, utasilimu ukiwa motoni, lakini itakuwa too late.
Mara nyingi wale waliokufuru watatamani huko motoni lau wangelikuwa Waislamu.
Mara nyingi wale waliokufuru watatamani lau. Sasa wewe utasilimu ukiwa jehanamu, anayadhu billah. Mwenyezi Mungu akuongoze akunusuru. Shida yako tu ni ufahamu.
Kama nitasilimu haina shida.
Lakini shemeji, mimi na shemeji kwanza, unajua we ni mtu kwanza mzuri, ulienda shule, lakini unajua saa zingine tu ibilisi tu ndo ametukalia. We huna makosa.
Hata wewe una makosa.
We huna makosa kabisa. We ni mtu mzuri, ni mtu unaelewa, lakini sasa ibilisi naye anaona kwenda peke yake ateremke tu jikoni, ai, anaona hapana, wacha nitafute tafute. Lakini we angalia, wacha nimalizie.
Pande yangu ama ya kwako?
Jaribu kusema uamka usiku au asubuhi, sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Hivyo tu, kwa sababu hata Yesu alisema a'udhu billahi minashaitani, nenda zako shetani, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Kama hata Biblia inatueleza Yesu alikuwa amepelekwa mbio na Ibilisi, na imagine ni nabii tena, sio tu nabii wa kawaida, miongoni mwa wale ulil azmi na rusul, alikuwa anajaribiwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, na akamshinda Ibilisi kwa kusema neno moja tu, a'udhu billahi minashaitani rajim.
Na Waislamu nao.
Eh?
Yesu alisema hivyo.
Eh.
Ni Waislamu nao.
Na sisi tunasema astaidhu billahi minashaitani rajim.
Aha.
Ndio unaona hatuko na Ibilisi.
Mna ibilisi?
Hatuna.
Nikuulize swali.
Usiniulize, lete swali lako.
Ni hapo sababu ukisema hamna, na ukisoma katika commentary wasomi wanasema shetani hulala katika mapua ya Waislamu.
Hiyo sasa.
Ngoja pole pole nilikuwa niulize, nipe muda.
Hiyo angalia.
Nimesoma kwa wasomi vile wanasema.
Hiyo ni story ya Jaba. Weka mpe ni wapi kwa mpe commentary ya kusome wapi wapi.
Oh, sawa, acha nije kwa swali. Naenda kwa swali mimi.
Toa tu. Wajua hapa siku hizi mimi nina sheria fulani, story ya Jaba sichukui.
Mimi najua na nimesoma kwamba shetani, najua wewe ukikataa ni sawa, acha niulize swali.
Sasa hiyo angalia. Mimi nampe huyu,
Mimi najua. Mimi najua ni kweli.
mpe hiyo story ya Jaba. 4:10 Mathayo. Tunatoa vitu na ushahidi. Hizi story za Jaba hatutaki, zilipitwa na wakati.
Ndipo Yesu alipomwambia,
We are not here to argue on verbaling words. No, you just bring the evidence. Prove it. We just want you to prove. Hizi vitu ambavyo ukilete ndio sasa tunakupa ufafanuzi. Huwezi kusoma hadithi na hauna aya yenye kusherehesha. Utakuwa wewe unachekesha. Twende. Qur'ani, Uislamu, Qur'ani na hadithi hazisomi mnavyosema Biblia. Mtu anasoma aya moja anafungua kanisa 200. Haiendi hivyo. Qur'ani haiendi hivyo. Na ukijaribu hata kumisinterpret the Qur'ani unarekebishwa, ukikataa tunakusalimia. Twende mwalimu.
inasema mwalimu, ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako.
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
Mpe. Maneno yameandikwa hajaandikwa?
Yamekwisha kuandikwa.
Na nimetoa ushahidi, sawa?
Sawa, haina shaka.
Haya, mpe ya kwako. Hiyo ndio maneno ulikuwa unasema, mpe asome.
Mimi nauliza swali. Hiyo ilikuwa swali langu.
Oh, hiyo umeruka eh?
Haina, mimi najua ipo, nimesoma si mara moja ama mbili. Iko kwa hadithi sahihi, ngoja hata volume najua.
Hiyo
Najua iko wapi, wacha tusiende pale, acha niulize swali.
angalia shemeji, kama huna kuiweka kwa meza, acha kututisha.
Usilete hadithi. Lete hadithi.
Wewe ndio umejua, mimi sina hadithi mimi.
Kwa ngoja, mimi najua hata ni volume gani.
Ngoja nielewe vizuri. Hapa kuna vitabu ngapi?
Vitabu ni vingi.
Gani na gani?
Hapa kuna Biblia ya Kiafrika, kuna Biblia ziko mingi vitabu Qurani.
Lakini ni Biblia, si ni kweli? Na kuna Qur'ani, sawa?
Aina mingi, yaani
Kwa sababu sisi base argument yetu tumeibase kwenye vitabu vingapi?
na viwili.
Na mimi nikiwa na hoja nje ya hapo, bila shaka naweka kitabu au natoa hadithi kwa simu, nasema iko katika Bukhari au Muslim.
Hata mimi najua mahali iko. Hata mimi najua mahali iko hiyo ukisema iko.
Sasa toa, si umpe asome.
Wacha niulize swali.
Hiyo story ya jaba huwezi nibabaisha nayo mimi. Wewe uko hapa. Mimi ndio profesa wa EU.
Lakini ngoja, nataka pole pole.
Subiri. Mimi naitwa profesa wa EU, yaani Eastleigh University.
Najua. Imeshakuwa Isili Nursery.
Chancellor Salim Ndeda.
Hii imeshakuwa Isili Nursery.
Nakwenda kwa ushahidi, nakwenda kwa dalili.
Niko na swali kwako. Unajua mimi ni Mkristo, ngoja.
Lete sasa.
Mimi ni Mkristo.
Lete.
Nikikuja niulize Muislamu kitu ambacho nakijua nione ni kama anataka kukataa na ni kitu iko.
Sio kwa kitu hakuna.
Mimi nakuelewa ni kama wacha niulize swali sasa.
Angalia.
Swali ya leo.
Sikiza bana, wewe huwezi kunishinda kwa Kiswahili.
Sasa nataka niulize swali.
Na huwezi kunishinda kwa ujanja. Na kusoma nimesoma zidi yako. Maana mimi ni profesa ambaye na kitu inaitwa NBA. Normal between abnormal. Peke yangu duniani hamna mtu mwingine ana hiyo degree.
Ni sawa? Sawa.
Lete swali sasa.
Niko na swali. Nataka nikuulize swali na swali nitakalo niuliza utanijibu vile nitakuuliza. Sawa, tumeki hiyo nani?
Siwezi kukujibu vile umeniuliza, nitakujibu vile nimeelewa.
Haya. Niko na swali, nilikuuliza na ukaiepa na nataka unijibu.
Ndio. Tena uliniuliza lini? Na mimi sijakuona hapa wiki mbili.
Hata si wiki, karibu mwezi kiasi. Nauliza hivi, kwa hii Qurani, kwa Qurani mzima iwe ni gani?
Okay. Ndio. Ndio. Si ya kweli, Qurani ni moja tu. Tarjuma ndo tofauti. Qurani ni hiyo hiyo. Sura 114.
Najua lakini naam.
Subiri nielewe. Sura 114 ina juzuu 30.
Kweli. Aha.
Unajua ina hisbu 120, ina aya 6632.
Niko na haya. Niko na haya 6,600. Naam, najua.
Sawa sawa.
Naam.
Ina herufi 320,000 bla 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 mpaka mwisho.
Bas, sasa swali nataka niulize, swali ndogo zaidi.
Sasa lete.
Usitake kukwepa nijibu.
Sasa hiyo unakuja kuna wewe unakuja na swali na una jawabu.
Ili anasema sawa, naomba aje. Nataka unisaidie.
Waislamu, inna lillahi.
Ngoja.
Jamaa anakuja na swali na ana jawabu. Na anataka nimjibu anavyotaka.
Nataka hivi. Hiyo swali haijaijibika.
Haijatoa itokea.
Haijaijibika.
Anayejibu ni Mwenyezi Mungu. Unajua Mtume pia alikuwa anaulizwa, yasalunaka aniruh.
Naam. Sawa.
Unaulizwa habari ya roho, Mwenyezi Mungu anaambia kul, sema.
Akasema hajui, ila hakufunuliwa mambo ya roho ila najua, sawa.
Umeelewa? Hajui, sio hajui, anaambiwa waambie, kwa sababu yeye amefunuliwa maneno ambayo yametoka kwa nani?
Najua. Alifunuliwa kidogo. Kidogo tu kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo wama yantiku anil hawa, hakuzungumza kwa utashi wa nafsi yake.
Ni sawa. Sasa swali yangu ndio hii. Kwa Qur'ani mimi nimejaribu kusoma vizuri. Nimesoma soma jaba.
Huwezi elewa.
Lakini niko na swali moja nataka unijibu kwa upole. Mimi ni swali sinataka nijibike hivi. Niliposoma Qur'ani ama ninaposoma Qur'ani sijawahi kuona mahali popote kwa Qur'ani mzima mahali Mwenyezi Mungu anaambia Muhammad, wewe Muhammad ni mtume wangu. Sikiza vizuri. Sikiza vizuri tusikizane. Lakini wewe nilipokuuliza uniambia hakika wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna ule mtu anayesema wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mpe huyo. Mpe huyo, mpe basi, mpe, mpe, nishaelewa swali.
Sasa naomba sikiza, ndio nakupa. Sawa.
33:43, ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan.
Sawa.
Mpe huyo. Unafikiri mimi nabahatisha kama wewe?
Sawa.
Zerere amekuja amekaa wiki 6 leo Salim, alafu unakuja na swali kama uji bila hata sukari.
Soma jibu. Sawa, si sawa. Sawa.
33:45 msomee. Ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira.
45 mubashiran wa nadhira wa sirajan munira.
Soma.
Inasema mwalimu, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma.
Ndio. Kwa yakini sisi mpe.
Nasikia andiko vizuri.
Umeona?
Anza hapo juu kwanza. Nimesema nataka twende kwa wewe umeniambia ni mwalimu wa university, nataka unijibu, usinijibu kama mtoto wa ngoja.
Angalia profesa sio mwalimu. Sio mwalimu, lecturer.
Usikue lecturer wa ngoja sasa ukue nini?
Mimi sio mwalimu, mimi sio mwalimu. Sema lecturer, muhadhir.
Nataka sasa uadini wako sasa nione kwa hii haya.
Aya, mpe arudie tena.
Imeandikwa vizuri, haina shida.
Mpe arudie tena.
Na ujibu swali nilikuuliza, ukija sawa.
Mpe arudie tena. Mpe arudie tena.
Inasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma.
Inasemaje? E mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi Mwenyezi Mungu
Anza hapo juu. Pole pole, twende tu hapo hiyo andiko. Andiko iko sawa.
Andiko iko sawa mwalimu?
Sawa, lete swali lingine.
Hapo hapo inasema asitujibu andiko.
Lete swali lingine.
Mimi sijaridhika, asijaridhika mimi.
Hiyo ishakwisha. Kuridhika hotelini, lete swali lingine.
Sasa ngoja, huyo anayesema Mwenyezi Mungu, ngoja polepole, usinipe muda mwalimu.
Lete. Hakuna si anayesema Mwenyezi Mungu.
Andiko inasema hivi, ewe mjumbe wa Mwenyezi, ngoja polepole, usinipe muda.
Ewe mjumbe, ya ayuha nabiyu. Aya iko hivi, ya ayuha nabiyu inna arsalnaka.
Unajua mimi si Muislamu. Kwa Kiswahili ndio nasoma, mimi sielewi Kiarabu.
Umeona vile inavyosema, au usielewe.
Nataka Kiswahili.
Mpeni huyu mzee wangu kiti. Mpeni huyu mzee wangu.
Naomba hivi nisaidie mwalimu. Aya iko sawa, inasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Angalia, angalia.
Kwa hivyo hapo si Mungu kwanza anazungumza, kuna mtu anasema haya maneno. Sikiza twende, si ni Kiswahili mwalimu. Hapa inasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ngoja kwa yakini sisi, ningetaka hapo, hiyo ndio swali langu.
Una swali lingine? Una swali lingine?
Hakika sisi, ngoja kwanza, nani huyo anayezungumza?
Sisi tumekutuma.
Naomba nipe muda mimi.
Ni Mwenyezi, imeshatosha hiyo. Nimekwambia hivi, inasema sisi, manake inna arsalnaka shahidan wa mubashiran.
Hapo inasema ni Mwenyezi Mungu. Na hii ya kwanza mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Sisi Mwenyezi Mungu, nielewe, hiyo ni ubishi.
Anza pale juu mwalimu. Sawa, nakuelewa. Nakuelewa. Si ubishi.
Mwenyezi Mungu anapotumia hatumii mimi, anatumia sisi, nahanu, anatumia katika wingi wingi wa kujitukuza.
Na hii ya kwanza ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Sisi
Ngoja, nani huyo anayezungumza kwanza?
anayezungumza
Sikiza hiyo kauli ya kwanza, hii ni Kiswahili.
hiyo ni Kiswahili.
Ewe, sinaomba unisikize mwalimu.
Una swali lingine?
Maswali niko nayo milioni 1.
Lete ingine, lete ingine.
Kwa hivyo hiyo huwezi jibu. Haya, wacha niende ya pili.
Hiyo tushamaliza hiyo ubishi.
Hapo Mungu hajasema yeye ametuma Muhammad.
Ubishi, hiyo ni yako, hiyo ni yako.
Hiyo ndio ilikuwa swali yangu.
Hiyo ni yako.
Si ya kwanza imesema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika sisi.
Hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Angalia.
Si hata wewe uangalie.
Sasa unabishana ya nini?
Sawa.
Kwani Yesu ni mtume wa Mungu?
Hadi hata tusiulize mambo ya Yesu.
Anauliza tu, na mimi nakuuliza swali.
Mimi nimeuliza kwa Muhammad.
Na mimi nakuuliza.
Kwanza ungenijibu alafu ndio uniulize.
Hiyo tushamaliza, nishakujibu.
Haikuisha.
Hiyo iishe isiishe, lakini nimekupa aya.
Nani huyo amezungumza?
Na hii ule aliyezungumza, ngoja sikiza, ule amezungumza kwa sababu wewe ni mbishi, ngoja siku utakufa mkutane na yeye umuulize.
Anza ya kwanza, watu wawili hapa, sawa.
Swala ni kidogo tu, mpe huyo.
Kwa hivyo wewe hujui. Sawa.
Mpe huyu Qur'ani mwalimu, sura ya 40, sura Dukhan.
Na mwalimu.
Inna anzalnahu fi lailatil mubarak. Ama 7:1 pia. Anasema nani anazungumza? Wacha tukuoneshe hiyo swali lingine sasa. Nani anazungumza? Ni yeye Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala.
7 aya yake 1
Soma. Changamka mwalimu.
inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, Alif Lam Mim Sad.
Alif lam. Ehe.
Hii Qur'ani ni kitabu kitukufu kilichoteremshwa kwako, basi isiwe dhiki
Hii Qur'ani. Ehe. Ndiyo. Kilichoteremshwa kwako. Basi isiwe dhiki wala
kifuani kwako kwa ajili ya kitabu hicho umeteremshiwa, ili upate
ehe umeteremshiwa ili
kuonywa kwacho, na kiwe ni mawaidha kwa walioamini.
ndio. Unaona ni mawaidha tu. Kwanza anaonya kama vile tunakuonya, tunakueleza. Kwa hivyo hivi ni kitabu alichoteremsha Mwenyezi Mungu ambaye hake ni uteremsho uliotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mzungumzaji ni Mwenyezi Mungu. Swali la pili, la tatu.
Haya, nataka tuangalie kama ni Mwenyezi Mungu. Hebu nisomee mbili. Hapo hapo niko na swali, si swali.
Angalia. Haya, mpe mic, mpe mic, mpe mic.
Mbili. Sinatoa haya ndio unisomee.
Mpe mic. Waislamu tuinueni mkono.
2:97 Qurani.
Ingine, swali ingine.
Si ndio hiyo hiyo.
Waislamu tujuane. Haya, mpe asome 2:90.
Soma 2:97 na tusumbuane.
2:97. Wakristo wale wamefika, Wakristo. Jamani, kama kuna Mkristo, ingawa kumekuwa na kidogo baraka hizi ni rehema, usikimbie rehema. Mvua ni rehema ya Mwenyezi Mungu na watu hawakimbii, lakini ajabu ya Rahmani, watu wanazikimbia rehema za Mwenyezi Mungu. Ajabu. Wakristo, kuna Wakristo wamefika. Inua mkono kama wewe Mkristo. Umeokoka, hujaokoka, Yesu ni Bwana. Inua, inua. Namuona huyo dadangu, ni dadangu ama ni wanaeleweki hata jamaa. Shekhe, siku hizi huwezi jua mwanaume ni nani, mwanamke ni nani. Inna lillahi.
Inna ilaihi rajiun.
Wote wamevaa, wote wana ndevu, wote sijui wanakaa staili gani, wamenyoa. Kuna jamaa ameingia kwa matatu, alafu kondakta anasema, "Oi sister, lete pesa," ako pale mbele. Unajua mtu amekaa mbele ni mwanaume na ameshuka, na we uko nyuma. Sasa makondakta namba 7.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, sema anayemfanya ushindi Jibril,
Ndio sema anayemfanyia ushinde Jibril,
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asiwapelekee Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibril.
ndio ndio hana kosa lolote, ndio hey,
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sio Sio kufanya kupendelea kwake.
ili ndio
Qur'ani inayosadikisha yale yaliyokuwa kabla yake na ni uongozi na habari njema kwa wanaoamini.
Hapo niko na swali mbili kwa mjibu wa hiyo haya. Ningetaka kujua Mayahudi walikuwa wameteremshiwa vitabu vao na nani? Swali la kwanza. Sikiza vizuri. Wayahudi waliteremshiwa kitabu chao na nani? Na pili, kama Qurani ndio imekuja kuangalia zile vitabu zilikuwa, kwa mfano imekuja kuangalia kama nini? Kwa mfano tukiangalia uumbaji kwa mjibu wa Biblia ama vitabu zingine ni tofauti na uumbaji wa Qurani. Hii Qurani imekuja kusandikisha nini? Naomba unisaidie.
Nafikiri umeelewa, ila tu wewe hakuna tofauti katika umbile, maumbile ya Mwenyezi Mungu. 30 30 Qur'ani, alafu nirudi katika hiyo 30 30 Qur'ani. Hakuna tofauti, ni nyinyi tu mnajitia hamnazo.
30 aya yake 30
Bora tu usituletee story ya Biblia hapa. Ukituletea Biblia hapo ndo tunakosana.
inasema, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inayofikiana barabara na umbo la binadamu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Hakuna mabadiliko hata katika maumbile.
Hakuna mabadiliko. Ndio unaona mchana ni masaa 12, usiku ni masaa 12. Hakuna tofauti. Na mchana unakuja unaondoka, inaingia usiku. Usiku unakuja unaondoka, unaingia mchana. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anabadilisha, hakuna tofauti. Sasa wewe ukituambia kuna tofauti, utuambia ya Qur'ani nasema mchana inakuja inakaa miaka ngapi? Mwalimu, rudi katika hiyo. Akauliza vitabu waliteremshiwa na nani? 3:3 Qur'ani.
3 aya yake 3 Qur'an.
Ndiyo, changamka. Inna anzalnahu. Inasemaje aya?
Nimefika mwalimu.
Inasemaje aya? Imenitoka hapa. Na halika kitaba bil haqi ya sahihi.
Nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil
Taurata wal injili min qablu huda linnas.
hudan linnasi wa anzala al-furqan.
Msomee sasa.
Inasema amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili zamani ziwe uongozi kwa watu, na akateremsha vitabu vingine vya kupambanua baina ya haki na batili.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Haki na batili. Ehe, Yesu sawa.
Kwa hakika wale waliozikufuru aya za Mwenyezi Mungu watakuwa na adhabu kali, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye kulipa.
Ndio. Kali kabisa. Ya kwanza waliteremshiwa Taurati na Injili kabla na Mwenyezi Mungu. Swali la pili.
Ni Jibril ama ni Mwenyezi Mungu?
Swali la pili.
Swali la pili nikauliza,
Sasa rafiki yangu, unajua hivi, saa zingine ukiongea, listen, niache, si ukiongea mimi nanyamaza.
haujanielewa kwa sababu ngoja, na wewe pia unanipata my point. Wewe vile unaelewa, mimi sielewi hivyo.
Siwezi kukupata kwa angalia, siwezi kukupata hivyo kwa sababu wewe kitu na what you are doing, you are doing a childish argument.
Naam, ya. Naam. How?
Kwa sababu aliyetumwa kuja kumpa Mariamu habari ya kuzaa mtoto nani?
Naam. Ni Gabriel.
Na mnasema Yesu mtoto wa nani?
Sisi tunasema, mimi sijakwambia hivyo. Mimi sijakwambia hivyo.
Nauliza hivi, sio wewe. Inasemekana Yesu mtoto wa nani? Kwa mujibu wa Biblia.
Sijui nani wanasema.
Kwa mujibu wa Biblia Yesu mtoto wa nani?
Usinitoe kwa swali.
Nataka kukuonesha, na kuonesha you are bringing childish.
Mariamu hakupewa kitabu.
Ngoja, subiri. Sio Mariamu, alipewa mtoto na nani?
Mariamu hakupewa kitabu. Mimi siauliza mtoto.
Umeona eh?
Nasema kitabu.
Umeona eh?
Mimi nilikuwa nasema, si nimesema kitabu.
Anaruka. Ndio listen. Nakwambia hivi, when you bring to me, I'm told you I'm a professor.
Naam.
Please don't try to bring some childish argument. Swali la pili lete, ulisema subiri, imeisha hiyo, imeisha.
Si nimekuuliza Qurani Jibril ndiye ameteremsha kwa mtume.
Angalia.
Ngoja nimesema, hata wewe ungenielewa.
Angalia, mpe huyo bana, mpe huyo. Swali la pili aliulizaje mwalimu wangu? Sina time ya kuargue. Na time tu ya kufundisha. Yule anataka kunielewa nielewe. Akauliza swali la pili. Nani? Sikumbuki.
Nani ameteremsha?
Abdullahi.
Aliuliza sijui siko wapi vitabu ama
Sikiza swali yangu kwa makini mwalimu.
Swali ya pili ndo nataka naitafuta.
Swali la kwanza nataka kunijibu, Qurani imeteremshwa na Jibril.
Hiyo sawa, sawa. Asante.
Ungenisikiza my point.
Asante. Sitaki kusikia.
Naomba hatubishani.
Hiyo nimejibu.
Jibril, si usikize kwanza.
Angalia, sitaki kusikia.
Sasa tutakuwa tunaongea nini?
Nakwambia hivi, angalia, umeuliza Taurati hao Mayahudi Waliteremshiwa vitabu?
Sasa kama unipi muda, Nikauliza na nani? Maana Jibril ndiye aliteremsha kwa nimeuliza aje?
Sikiza, nisikize, umeuliza vitabu walioteremshiwa Mayahudi iliteremshwa?
Naam. Naam. Sikukuuliza vitabu, wewe hujanielewa point yangu. Qurani naye inasema vizuri. Qurani imeteremshwa kwa kifua cha mtume na Jibril. Get my point. Nikauliza Torati na Injili imeteremshwa na Jibril ama na Mungu? Wewe unanijibu kitu hata sijakuna, ndio maana haunipi muda ndio unielewe my point.
Unaona, you see, nakwambia you still, I'm repeating back. You still bring a childish argument.
How? How?
Mpe huyo.
Musa, ngoja ngoja.
Mpe huyo, mpe.
Kuna mahali Jibril ameletea Musa uhai.
Mpe. Sa 22:77, 22. Inna Allaha safa minal malaika. 70 na ngapi? 75. Kwa sababu Jibrili akitumwa ameleta kitu, kwani ni nani? Si ni Mwenyezi Mungu, ni mtumishi. Kwani anaposema Musa, tunasema Musa mtume wa nani?
Wa Mungu.
Sasa unauliza swali gani? Kaliletewa na Jibrili, aliletewa. Sasa utaona unauliza nani? Kama amemwambia Jibrili amepewa ujumbe. Ndio nikatoa mfano wa Mariamu, nikasema lakini siwezi kukulaumu. Najua wewe shemeji yangu, siwezi kukulaumu. Sehemu umetoka ndo makosa. Alafu wewe ni jerera, akili narudi saa 6. Siwezi kukulaumu, wallahi siwezi kukulaumu.
Ngapi mwalimu?
62:75.
62:70.
Wewe 22 Suratul Hajj.
Samahani mwalimu.
Ndio hivyo, najua asiri hujapata sababu mvua imenyesha kidogo, lakini hali ya hewa ni mzuri.
22 aya yake
22 yake ya 75.
75 inasema badalu billahi minash shaitani rajim.
Ndio
Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu
huchagua mitume miongoni mwa malaika
huchagua mitume miongoni mwa malaika
na miongoni mwa binadamu.
na miongoni mwa binadamu. Kwa hivyo
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona.
ndio hey, na mwenye kuona. Very good. Sasa unapotuuliza aliteremshiwa na Jibril, sasa jamani, swali kama hilo jamani, kweli ai. Jamani jibuje? Jamani mimi mpumbavu, nimekubali mshenzi, mpe mic. Mpe mic. Nimekubali mimi mshenzi na kesho naenda lifu. Kwa sababu ukiuliza ati ni Jibril, Jibril si amechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuleta ujumbe. Kwa analeta ujumbe wake, ujumbe wa Mungu. Binadamu amechaguliwa awe mtume wa Mungu, alete mambo yake, alete mambo ya Mungu.
Swali yangu mwalimu,
Sasa unauliza, na Mwenyezi Mungu ana system za kutumia katika kuwapatia wajumbe wake, kuwachagua, kuteremsha vitabu, kulete. 42:52, 51 soma. Hii, jamani leo nimepatikana hapa. Imam Shafi anasema ako tayari kupambana na watu 100 wasomi na wote atawaangusha, lakini jahili mmoja atamfanya mpumbavu. Wallahi ukipata jahili moja, na tena sio jahili tu, kama huyu ni jahili muraka, wallahi utaonekana mjinga, hauna elimu, hujasoma. Lakini wangepatikana watu we can reason, educated, who we can argue from academical point of view, ni nitawashinda. So long as Qur'ani na Biblia is concerned, nitawashinda wallahi. Lakini mtu mmoja kama huyu hatanishinda, na amenishinda na nimesarenda. Soma mwalimu.
42:52.
Inasemaje?
Na namna hivi tumekufunulia wahi kwa amri yetu.
Na namna hivi tumekufunulia wahi ufunuo kwa amri yetu.
Ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumefanya kitabu hiki Qur'ani ni nuru, ambayo kwa nuru hiyo tunamuongoza tumtakaye katika waja wetu, na kwa yakini wewe unaongoza katika njia iliyonyooka, njia ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Njia iliyonyooka. Ehe. Ndio ile wanasemanga mimi ni uzima na njia. Ndio huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika yeye innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim. Iko wazi kabisa mwalimu wangu, anza 41. Tumewapatia mtume wahai na njia tofauti. Wengine tukawapelekea Jibril, wengine tukazungumza nao nyuma ya curtain, wengine tukawaotesha. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu anapelekea mitume wake. Ana system. Na huwezi kumuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini. Mungu aliongea na Musa moja kwa moja, mbona hakuongea na Yesu moja kwa moja? Jamani, mambo mengine hivi. Akaongea na Ibrahimu, mbona hakuongea na Daudi wala kumtumia Jibril, alimpelekea ndoto. Sasa maswali mengine inakuwa yani you make me look and stupid and innocent. I'm sorry for that. Na mimi ni mjinga na nimekubali. Kwa wewe mtu mmoja jahili utanishinda. Soma mwalimu, hapo 51 inasemaje? Namna hivi tumewapelekea wahai.
Na haikuwa kwa mtu kwamba,
Yes, sina nakwambia 51 ndo natafuta, sawa?
na haikuwa kwa mtu,
Sijakosa. Katika Qur'ani jamani, hapo kidogo haiwezi kunikula. Biblia itanikula tena, lakini Qur'ani alhamdulillah, nashukuru. Twende.
Na haikuwa kwa mtu
Na haikukuwa kwa mtu
kwamba Mwenyezi Mungu anasema naye ila kwa ilhamu
kwamba Mwenyezi Mungu anasema naye ila kwa ilhamu. Kuna wahi ambao ulikuwa unakuja wa ilhamu kama wa Danieli, wahi wa ilhamu au wa ndoto
anayotiwa moyoni mwake, anayotiwa moyoni mwake,
anayetia moyoni mwake. Na huu wahi bado uko wa ilhamu, unaweza kutiwa ilhamu au ukasema mi alma sipandi, ilhamu tu ukapata. Ai, hapana, sijui town mimi siendi town, ilhamu ukapata tu. Sheikh, ndani ya dakika 2 unasikia kitu kimefanyika, umepata ilhamu, imekuzuia. Wazungu wanasema instinct, lakini si Waislamu tunajua ni ilhamu, mtu anapewa ilhamu. Twende mwalimu.
au kwa nyumba ya pazia,
Hey. Au kwa nyuma ya pazia, yani hijabu.
au kwa nyuma ya pazia
Ipazia manake ni hijabu, kama vile Mungu alikuwa anaongea na Musa, si eti alimuona, lakini alisikia sauti ya Mungu, alikuwa wakanafanya conversation.
la kumsikilizisha sauti inayotokana na Mwenyezi Mungu pasina kumuona Mwenyezi Mungu, au humtuma mjumbe
Ndio, ndio. Hey. Au humtuma mjumbe Jibril.
Jibrili, naye humfunulia, humletea wahi kiasi anachotaka kwa idhini yake.
Hey. Ndio. Na hizi zote mbili ama tatu, ilham, Jibril na kuongea na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Mtume Muhammad alibeba hizi sifa zote tatu. Ilham akapewa moja kwa moja, akazungumza na Mwenyezi Mungu na akatumiwa Jibril. Alienda Sidratul Muntaha akafanya mazungumzo kati yake na Mwenyezi Mungu moja kwa moja katika Sidratul Muntaha. Jibril alimletea akamwambia, Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Katika hiyo Suratul Fatih aliletewa ndoto au aliletewa ilhamu kuwa ataichukua Maka, na aliichukua. Lakini hizi ni elimu ambazo wewe husiani. Naongea tu na inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sisi wa Somali tunasemanga, kuna neno tunasemanga mtu ambaye ameshindikana, sio yangu na sina ubaya naye.
Mimi naomba ukiongea si tunaongea kama ni kama tunapigana na wewe. Mimi nimekuja hapa, nimekuwa hapa. Usiongee kama mimi sina vita, si nimekuja. Si hapa ni kwa maswali. Hii ni mali ya maswali, kama ni vita tunakutana huko nje. Kwa hivyo nikiuliza swali ni haki yangu.
Na wewe uniwezi, wewe unanitafutia mada.
Anasema
Mimi nimetrain boxing na karate, unanitafutia mada.
hey, wewe hujui mimi ni captain kwanza nitapita na wewe.
Kapteni gani? Wallahi wewe nikikushika hapa sasa hivi ukitoka na
Sikiza, mimi nasema na kidogo zaidi. Hebu nisaidie.
jamani, msiangae ushemeji yangu.
Mimi niko na swali kidogo.
Alafu dakika moja, Waislamu takbir.